Dada, habari yako? Safi, kwema. Kwema. Sasa mbona unaondoka na koki ya maji umeiacha wazi hujaifunga?
Dada, habari?
Salama za kwako dada.
Safi. Vipi, mbona kama nashangaa?
Namshangaa yule dada uliokupishana naye hapo. Kakinga maji kaacha koki wazi. Namuita afunge. Hanijibu chochote kisha anaondoka. Si dharau hizo.
Dada, wewe ni mgeni kwenye kijiji eti?
Unamaanisha nini?
Sasa cha ajabu nini?
Ah?
Aya dada, baadaye wewe endelea kushangaa.
Na huyu tena kaacha bomba wazi. Kwa nini hawafungi? Au hili bomba lina shida? Kumbe bomba ni zima na linafunga. Sasa kwa nini wanakijiji hawafungi bomba? Yaani watu wengine kwa kweli. Yaani mtu mzima. Yaani mtu mzima na akili zako unakuja unafungulia maji, unaacha bomba wazi, unaondoka. Eh? Wanavijiji wengine wanalilia maji kila siku, lakini wengine wanayapata hata hawajui kuyatumia. Yaani mtu unamwaga maji ovyo ovyo. Kuna watu huko wanaamka saa 9 wanaenda kutafuta maji, lakini wengine wanayapata bulebule tena barabarani kabisa hapa. Hakuna hata foleni, lakini hawajui hata thamani yake, anayachezea. Watu wazima akili hawana, wana viburi. Usidharau kabisa hizo.
Wanangu, sikilizeni niwaambie.
Ndio.
Wakati nakuja hapa nimekutana na Demba.
Hivi mnamuelewa ndugu yenu kweli? Wewe na wanawake wapi na wapi?
Wewe vipi?
Ambacho nakijua wewe unajipa majukumu, pombe kali, wanawake wazee, hulali kwa wakati. Hivi unahisi wewe ungekuwa unalala kwa wakati na unakula diet vizuri, wewe si ungekuwa kijana tu kama sisi? Lakini kwa sasa unaonekana kama mzee wa miaka 60.
Bwana Gerefasi, hivi utaacha lini hayo masuala ya wanawake?
Naam. Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi?
Huyu jamaa asipozungumzia mpira sawa. Asipozungumzia mademu atazungumzia mpira.
Ehe, na mambo ya mpira, huyu mpira hauwezi. Wewe unakumbuka tumeenda kwenye ndondo kijiji jirani. Nini alichokifanya? Zaidi ametukosesha hata mbuzi.
Aliyefunga pale nani?
Labda ulifunga 7.
Okay, tuachane nayo sawa. Ni kwamba jamani, ule mzigo tumeshapiga tayari, si ndivyo?
Yeah.
Ndio.
Kilichopo hapa ni kutafuta soko. Au mnasemaje? Alafu Kido, wewe ndo mshikaji wetu. Nitakiwa tuuzie huu mzigo, wewe ndo kontawa hapa mwanangu. Tunakutegemea wewe.
Kama mzigo tayari mnao, basi tukafanya biashara. Kila mmoja akunje noti, aweke kibindoni. Lakini ni mzigo gani huo?
Unakumbuka ile mashine ya GGM ambayo iko kule polini? Vile vyuma tumeshanyofoa na vimo ndani.
Hii mashine ambayo inasaidizana na hii nyingine kusukuma maji, mradi umepita katika kijiji chetu.
Yeah.
Unachoshangaa nini sasa? Unashangaa nini? Eh?
Mimi ninachokijua vijana ni nguvu kazi ya taifa. Lakini vijana wa kijiji hiki sijui mmekutwa na nini. Mmekuwa malezi, mmelala. Ninachojua mimi, nguvu zenu ilikuwa inatakiwa muzielekeze katika kutenda kazi ili maisha yatujikwamue. Huu mradi umepita katika kijiji chetu. Ni vijiji vingapi ambavyo vimeuzunguka mgodi vilitamani na vyenyewe huu mradi upite, lakini haujapita? Hivi ni akili gani hii ambayo tupo nayo?
Hivi una faida gani na haya maji?
Hivi unamwelewa huyu ndugu yenu? Mimi faida ya kwanza, haya maji ninaoshea vyombo. Faida ya pili, haya maji mimi ninaoga. Lakini pia hata ninyi mnatembea barabarani mkiwa wasafi na mnaonekana nadhifu, ni kwa sababu mnaoga maji haya haya ya huu mradi wa GGM. Lakini tatu, mabustani yetu haya tunamwagilia kupitia maji haya haya ya mradi. Nne, mifugo yetu ya hapa kijijini inakunywa maji haya. Lakini tano, hata vyombo hivi vya moto ambavyo tunavitumia sisi mabodaboda katika kijiji hiki, tunasafisha vyombo vyetu hivi kupitia maji haya haya ya mradi. Lakini hivi unaweza ukaona kwamba maisha tunayoishi sasa hivi ni tofauti na maisha ambayo tulikuwa tunayaishi kabla ya mradi kupita. Wewe Simoni, na kile kiwanja chako cha ulisi, ile slope ulijenga kwa kutumia maji ya wapi kama sio maji ya mradi huu huu wa GGM?
Kido, kiwanja changu kinakuhusu nini?
Mimi nilikuwa natolea mfano tu kuonyesha ni jinsi gani huu mradi wa GGM unatusaidia katika kijiji chetu.
Kwa hiyo kuongelea kwako mpaka uongelee kiwanja changu.
Lakini mimi nilikuwa natoa tu mfano kwa namna gani haya maji yametusaidia katika kijiji chetu. Mimi nilikuwa nasema tu, si kwa ubaya. Halo kaka. Nipo kijiweni tu, nilikuwa na vijana. Basi sawa, haina shida. Nakuja hapo dakika 2 tu, mwendo wa treni ya umeme. Basi sawa, haina neno. Lakini wanasema kwamba mwenye macho haambiwi tazama.
Kido, kwa ndio inakuwaje?
Hii ndio inakuwa imeisha hivyo.
Oa jamani, hili jambo limeshakuwa kimeo. Ndio. Halafu haya masuala ya kwa tunamwambia kila mtu, mjue ipo siku tutaliponza. Ndio. Sasa kinachotakiwa sisi tufanyeni haraka tuuze vitu vyetu. Sawa? Ingawa Kido ameongea ukweli, lakini sisi tumeshapiga vya kwetu.
Kwani sisi tuna faida gani na GGM?
Haipo.
Ni kweli. Halafu asipokaa makini, tutanyofoa haya mabomba, tupite nayo yote.
Halafu unajua huyu Kido mimi simwamini kabisa. Yaani mimi simwamini kabisa.
Hata mimi pia.
Hii tayari imeshakuwa jamu. Kinachotakiwa twende kwa mzee Juma tukamalize ile mishe.
Kwa hiyo huyo mzee Juma atamaliza tatizo letu
sana. Yule namwamini mno, maana huwa anapiga naye madili mengi.
Sasa kama unamwamini mbona tumechelewa?
Twendeni sasa, tunapoteza muda wa nini?
Kweli unaumiza kichwa bure. Kwa mazingira ya hapa mambo yanafanyika sana. Tumejaribu kukemea na kuelimisha, lakini bado watu waelewi. Na kwa hili GGM ana kazi kubwa ya kutoa elimu. Yaani GGM ni kampuni iliyo na ushirikiano sana na jamii inayozungukwa na mgodi. Yaani vijiji vyote vinavyozungukwa na mgodi. Lakini jamii yenyewe inaipokeaje? Inaipokeaje kampuni ya GGM? Unaona hizi bomba za maji zilizopita hizi? GGM ilikuwa na uwezo wa kuziweka chini, sisi tusizione kabisa. Lakini kulingana na ushirikiano na wa GGM na jamii, wameamua kuziweka juu na wakaweka koki za maji ili jamii chote maji na kunufaika kwa matumizi ya maji. Lakini bado jamii hii sisi tuliowekewa hayo mabomba ya maji, sisi wenyewe tunang'oa zile koki na kuharibu miundombinu ya maji, lakini bado tuna matumizi mabaya ya maji kama ulivyosema.
Unajua Mawazo?
Ndio kaka.
Wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Leo katika pitapita zangu huko mtaani nilikuta kuna wadada fulani hivi wana kama hawana maelewano.
Ndio.
Maana kuna watu walikuwa wanachota maji, wanaacha mabomba yanamwaga maji, wanaondoka hivyo hivyo. Ilinishangaza sana.
Pale pale bombani.
Ndio.
Hizo ni tabia za kawaida tumeshazizoea huku, maana watu hawaambiliki. Pole sana. Kwa hiyo unayoyaona ni machache, lakini mimi naisifia sana GGM. Serikali au kijiji kinapoanzisha ujenzi wa shule, GGM inakuja. Haijengi shule nzima, hapana. Huwa inajenga baadhi ya madarasa. Kama shule serikali au jamii imejenga madarasa mawili, GGM itaongeza darasa moja. Nikishamaliza hapo inaweka nembo yake. Sio shule tu, kama ni zahanati, labda wanaweza kajenga jengo la zahanati, wakaja kusaidia hata kujenga nyumba ya madaktari, unaona? Wanafanya hivyo. Lakini tatizo ni moja. Watu wenyewe tunaozungukwa na mgodi Kwa hili hatujalipokea sawa sawa. Uharibifu ni mwingi sana kwa jamii yetu. Hizo koki unaona zinavunjwa kila leo, matumizi mabaya ya maji unaona. Kwa hiyo hapa GGM bado ina shughuli ya kuja kutoa elimu, lakini pia kwa mazingira haya tuliopo sisi, GGM wamekuwa ni msaada mkubwa. Wamesaidia watu wenye ulemavu, GGM wametoa bajaji 10, na kati ya wale wanufaika waliopewa bajaji hizo na GGM, na mimi ni miongoni mwao. Sina hapa sasa hivi na baiskeli kaka, nakula bata sasa hivi kupitia GGM. Bajaji inanisaidia, nanunua kiwanja, mipango ya kujenga kupitia mipango hii ya GGM. Bila GGM ningeishije hapo?
Unajua Mawazo, Mimi sipo muda mrefu sana hapa kijijini.
Ndio. Nafahamu.
Haya mambo yote, miradi yote hii mimi nimeikuta kwa sasa.
Sawa sawa.
Lakini leo nimekutana na kituko kimoja. Wewe dogo. Wewe dogo. Wewe. Vipi?
Safi.
Hiki nini?
Kuhusu nini?
Wewe ni maji yanavyomwagika hapo.
Kwani yakimwagika una faida gani na haya maji?
Faida si ni kwa wananchi wote kupata maji. Kwani ukiyamwaga hivyo unapata faida gani?
We blaza, hebu achana mimi.
Eh?
We blaza, hebu achana mimi. Kwani unanipotezea siku yangu bure?
Hivi wewe una akili sawa sawa? Hivi unajua gharama ya haya maji namna yalivyofika hapa? Watu wanapata shida. Hivi kweli huyu bwana mdogo haelewi namna gani maji yanavyoleta shida kwa wananchi? Mimi siamini kama watu wote wa kwenye kijiji hiki wanaamini kwamba maji hayawatesi watu namna ya kuyapata. Wajinga kama hawa wapo wachache tu. Yaani mswaki mmoja kweli unakuja kupigia hapa maji yanamwagika lita karibia 1000. Hivi hawa GGM hawawezi kufanya namna ya kupitisha hili bomba juu kama hizi nyaya za umeme wakaondokana usumbufu wa wajinga wajinga kama hawa? Hivi kweli unakuja kupigia mswaki kwenye bomba? Haya basi umekuja, piga mswaki basi, funga maji. Unapiga mswaki yani umerelax kabisa, maji yanamwagika. Lita ngapi zimekwenda hapa? Je, ingekuwa ni kuyanunua, wangekuwa wananunua kwa bei gani? Mgodi umefanya jitihada, GGM wamekuja wakaangalia namna gani ya kuwasaidia wananchi. Wameleta bomba maskini, hawalipii hata sumuni. Vijana wajinga kama hawa waliosokota nywele kipumbavu pumbavu wanamkuja kumwaga maji hapa. Kweli? Ina maana hakuna watu wa kuwashughulikia hawa. Hapa kuna jambo la kufanya. Nitajitahidi nionane na uongozi wa kijiji, lazima tuzungumze, kwa sababu kila ninakopita naangalia hizi tabia zipo sana hapa. Mtu unakuta anafua kitambaa maji yanamwagika kweli kweli. Ina maana kweli hawajui faida ya maji. Taarifa za habari zinasoma watu wanatembea na ndoo kutwa nzima kutafuta maji, halafu maji yameletwa kirahisi na mgodi wa GGM, halafu wanayamwaga kipumbavu hivi. Hapana, vijana kama hawa lazima tuwashughulikie. Pumbavu kweli. Hivi sijui natembea na fimbo, kuta vijana kama ni kutandika kweli kweli. Ukiunganisha na haya ambayo wewe umenielezea, nimeona GGM ana moyo sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu ningekuwa mimi, hata kama ungekuwa ni wewe, usingeweza kuendelea kuleta miradi.
Ndio.
Laiti kama mimi ndio ningekuwa GGM, miradi yote hiyo unayoiona, mabomba yote yangepita juu kama nyaya za umeme, ili watu wasikutane nayo kabisa.
Ndio. Ndio. Usitoe msaada kwa jamii.
Sasa kama unatoa misaada na inaendelea kuwa hivi, wewe utakuwa na moyo wa kuendelea kutoa misaada?
Unajua kaka, kwa vile tu umenikuta natoka, Nitakutafuta muda mwingine tuongee, tuweke mambo vizuri.
Sawa. Basi haina shida.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.